Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kuvifanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti. Watakuwa wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kula masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingo. Na siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ila hicho kiingilio wajipange, maana usitake VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo, wanakuja watu wenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaselebuka.